Ninamshukuru Mungu sana. Nilipomuomba baba kwamba naomba uje tarehe hiyo, ana mialiko mingi, lakini pia yeye naye ni mchungaji, ameacha watoto wa kiroho kule, ameacha program nyingi sana pale kanisani za usimamizi, lakini ameamua kuja huku. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimwalika askofu kwa mambo kama mawili. Kwanza, haipendezi washirika mwe hamjui askofu, miaka nenda rudi hamjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni makosa tulikuwa tunafanya, na askofu tusamehe tu. Bwana asifiwe sana. Lazima ufahamu askofu wako ndio mwangalizi wa makanisa yote. Pana makanisa mengi karibu 40 na. Lakini pamoja na makanisa mengi leo yuko hapa. Haleluya! Leo yuko hapa. Kwa hiyo unaweza kuona, yani it's just a privilege, ni neema tu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wangapi wanafurahi kwa kuwa na askofu wetu wa jimbo? Bwana asifiwe sana. Makanisa yote tunamtazama yeye, lakini yeye leo amekuja hapa. Mimi binafsi najisikia vizuri sana. Bwana apewe sifa. Kuna mambo ambayo atafanya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa muda huu analo neno. Na pia tutakwenda kufanya maombi, atakuombea. Umekuja na shida, umekuja na mzigo wowote, atafanya maombi, mtaondoka mmekuwa mko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi nisipoteze muda, kwa heshima kabisa na taadhima, naomba makofi mengi na vigelegele wakati askofu anakuja. Piga makofi mengi sana. Hebu simama, piga makofi, piga simama. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Shangilie Yesu kwa makofi. Tunakimbizana na muda. Baba Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Amen. Tukae. Bwana asifiwe. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Nimebarikiwa sana kufika kwenye kanisa hili la mtumishi wa Mungu Mchungaji Festo Mpulule ambaye yuko mahali hapa, na aliniomba niweze kufika leo, hata na mimi nikaweza kumuitikia na kuweza kukubali na kufika leo. Mnaye mchungaji mzuri sana. Haleluya. Mnaye mchungaji mzuri kwenye jimbo letu, ni mchungaji muhimu sana. Kwanza tunamheshimu. Ana heshima kubwa sana pale jimboni. Na pia ni mchungaji muhimu. Unajua kuna watu muhimu. Hata washirika wapo muhimu na ambao sio nini. Mshirika ambaye ni muhimu akiniambia ninahama, ninaondoka, nipe barua, namwambia nitakupa kesho. Kesho ikifika tena namwambia sijatulia vizuri, nitakupa lini. Yaani napata tabu, napata homa. Nampaje barua? Ni muhimu, ni nguzo. Lakini kuna mshirika mwingine akisema nahama, naomba barua, kabla hajamaliza nimeshaandika mistari hata 10, kwa sababu hanisaidii chochote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yeye ni mtu muhimu katika jimbo sana. Ni mkurugenzi wetu idara ya CWI, na toka amekuwa yeye mkurugenzi, idara inafanya mambo makubwa sana. Kwa kweli inafanya mambo makubwa. Jimbo la Ilala lina idara ya CWI iliyo hai sana. Na tunajivunia yote ni matunda ya mchungaji Mpulule. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia mama mchungaji, Mungu akubariki sana na ambariki sana. Naamini wanasema ukiona mwanaume ana nguvu, basi nyuma yake yuko nani? Yuko mwanamke. Mungu ambariki mama. Na kwa ajili ya kukuheshimu sana, Ndio maana leo na mimi niko hapa, kwa sababu kikawaida nisingeweza kufika. Haleluya. Hivi sijaabudu kanisani hii wiki ya 6 inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nilikuwa nimefiwa, nilikuwaga. Aliyefariki ni mtu mkubwa sana kwangu. Alikuwa ni bibi yangu aliyemzaa mama. Ilikuwa nisirudi mapema hivi kwa sababu amefariki Jumapili tu iliyopita. Ila kilichonirudisha toka Mbeya ni mwaliko wako wa leo. Yaani singekuwa hivi nisingerudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya mimi kufika hapa. Nimebarikiwa na kanisa, na kanisa zuri kubwa, na mko imara kabisa. Jipigeni makofi jamani. Haleluya. Na kanisa zuri sana, na kanisa zuri, ingawa mna jengo ambalo sio zuri, lakini mna kanisa zuri. Au nimewatukana? Nikiwasifia hamtajenga. Mna kanisa zuri, linapendeza, liko vizuri, lakini mna jengo baya. Hebu leo Mungu afanye kitu. Kwa jinsi watu walivyotuna hapa, yaani hapa panaonekana tu pako sawa. Watu wamebarikiwa. Sasa mupambane, mjenge jengo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa pana kanisa kubwa sana sana. Mkijenga tu jengo lingine hapa, maelfu ya watu watakuja wengi sana. Amen. Hili neno ni unabii, semeni tunapokea. Haleluya. Lakini pia hapa nimefurahi na watoto hapa. Namwona Nikodemu. Kumbe ukiwa hapa unatulia sana. Hapa na watoto. Hebu njooni mnisalimie wote. Hawa wote msiwaone hivi hawa, nimewalea hawa. Mungu akubariki. Hebu tupigeni na picha kidogo. Kuna mwenye picha au? Aha. Kuyashinda mambo manne ya msingi. Kuyashinda mambo manne ya msingi. Naomba unisikilize sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie makelele na makofi mengi. Kuyashinda mambo manne ya msingi. Unajua kwenye maisha ulipookoka, maana ulizaliwa kimwili ukaishi, ulipofika miaka 20 ukazaliwa mara ya pili. Wengine alipofika miaka 18 akazaliwa mara ya pili. Wengine wana bahati, alipofika tu miaka 10 akazaliwa mara ya pili. Mwingine miaka 40 akazaliwa mara ya pili. Vyovyote vile, lakini maadamu ulizaliwa mara ya pili, yani umeokoka kama hao waliokoka leo, tayari Mungu ana plani kwa ajili yako. Mungu siku zote huwa ana plani, ana kusudi, ana mpango na mtu. Akishaokoka tu mtu, Mungu anapanga mpango naye. Amen.
Anaandaa mpango katika moyo kwa ajili ya fulani. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi hapa mafundi mitambo, Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Wewe mama uliokaa huko, Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Watoto tulionao, Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yao. Ukisoma kitabu cha Ezekiel anasema ninajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, mawazo mema. Mungu anatuwazia mawazo mema, hawazi mawazo mabaya juu yetu. Huu ndio uzuri wa Mungu tunayemwabudu na tunayemtumikia, anatuwazia mawazo mazuri. Haleluya. Sasa Mungu ana plani njema kwa ajili ya mtu. Namaliza sasa hivi. Nani sema masaa matatu, wengine wanaanza kuumwa homa tayari. Sinamaliza sasa hivi. Wangekuwa wale kule ningewahubiria masaa matatu. Lakini nyinyi, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Itikia sasa, namaliza sasa hivi. Bwana asifiwe. Naona mpaka umesimama wengine. Lakini sasa iko tu. Mungu awabariki sana. Mbarikiwe kwa kuniunga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ana mawazo mema juu ya mtu. Amepanga jambo jema. Kuna wengine Mungu anawaza wawe waje wafalme baadaye. Siku hizi wanaitwa ni marais. Wengine mawaziri, Mungu ameshafikiria. Wale watoto tulio pale, wengine wakuu wa mikoa watakuwa. Wengine Mungu amewaza watakuwa ni wafanyabiashara wakubwa. Wengine Mungu amewaza watakuwa ni watu wenye huduma, wachungaji wakubwa sana wako hapa. Wengine Mungu amewaza watakuwa ni wafadhili wa injili wakubwa sana. Maana Mungu ana plani nyingi juu ya mtu. Sio wote anatuita tuwe watumishi wa kushika maiki. Kuna mwingine utumishi wako ni wa kutoa fedha, yaani Mungu ndicho alichokupa hicho. Na mimi napenda sana. Siku zingine nasema kwa nini Mungu usingenipa tu utajiri niache kuhubiri, niache kuchunga, maana majaribu ya kina Nikodemu humu wa kanisani humu shida. Na mchunga Nikodemu, na mchunga Amani, na mchunga Mama Upendo. Leo tutacheka, kesho tutacheka, kesho kutwa tutacheka, lakini baada ya wiki moja nimemkwaza. Baada ya wiki moja na yeye kanikwaza. Lakini kuna huduma. Nasema Mungu angenipa huduma nikawa tajiri. Mpulule unataka kujenga kanisa, njoo chukua hela, ndio huduma yangu. Anakuja Mpulule nampa. Nataka kwenda kuhubiri Kigoma, njoo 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 njoo. Au nipeni account number na waingizia mnakwenda Kigoma. Tunataka vyombo si vinapiga vinapiga na mafua haya, leteni account number na waingizia. Zipo huduma pia za aina hiyo. Na wewe mwingine hapa, omba Mungu akupe huduma hiyo. Na ili Mungu akupe huduma hiyo, atabariki maduka yako, atabariki mifugo yako, atabariki vyote unavyofanya, ili uwe milionea alafu uwe unafadhili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunakosa watu wenye huduma za kufadhili. Lakini Mungu ana plani. Kuna watu wamewapangia waje wawe hivi. Nakumbuka Bonnke alipokuwa anakuja miaka ya 90, alikuwa achukui hata sadaka. Tukiweka sadaka kwenye mikutano alikuwa anasema no, nina watu kule wanatoa sadaka kwa ajili ya Afrika. Yaani wafadhili, kuna watu Mungu anawainua kwa ajili ya kufadhili. Kwa kila mtu Mungu ana plani kwa ajili yake.
Chora plani zako. Lakini shida ni kwamba shetani kazi yake ni kuharibu ili plani zisitimie, ili kusudi la Mungu lisitimie. Hiyo ndio kazi ya shetani. Kile Mungu alipanga aje akupe, aje akufanyie, shetani yeye anaharibu. Katoto kako kanataka kaje kawe kasomi kakubwa, shetani anakaribu. Kako chuo kikuu mwaka wa kwanza, kameanza kuvuta bangi, kameanza kuvuta sigara, kameanza kuingia kwenye makundi ya wahuni, baadaye kanaacha shule. Shetani anaharibu. Nilisoma na jamaa mmoja alikuwaga na akili kweli. Hata nipambane vipi, yule bwana alinibania, sikuwahi kushika nafasi ya kwanza. Like, hata nipambane vipi nitakuwa wa pili. Hata nipambane, siku zile nasema sasa naweka miguu kwenye nini? Kwenye makalai. Nisome mpaka asubuhi, nasoma mpaka asubuhi. Na kwenda kwenye mtihani, la, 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 wa pili, yeye wa kwanza tu, wa kwanza, wa kwanza tu, wa kwanza tu, wa kwanza. Baadaye akaenda, mimi nikaenda huku, yeye akaenda huku. Akaendelea kuwa wa kwanza tu, wa kwanza, wa kwanza. Alipofika Kibaha sekondari, high school pale, basi akaanza kunywa pombe. Akaanza kunywa pombe, kunywa pombe, kunywa, anaoga pombe. Wanaenda kumtafuta si wapi, yumo wapi, anakunywa pombe, kunywa pombe. Baadaye akaamua kuacha shule kwa ajili ya kushinda kilabuni kunywa pombe. Alikuwa ni mtu mwenye akili, lakini shetani akamharibia plan. Wenzake wote aliokuwa anawashinda, ukinitoa mimi ambaye ni mchungaji, wengine ni wakubwa kabisa, wana mavyeo, wengine wana mavyeo, wengine wako mbali. Nikakutana na mmoja pale Mnazi Mmoja, ananiambia, bwana, mimi niko Ujerumani. Huko Ujerumani, unajua katika kitengo cha Tanzania kinachoshughulika hivi na hivi na hivi na hivi, mimi ndio director, niko na kama makao makuu pale Ujerumani. Kweli Lakini yule aliyekuwa anakuwa wa kwanza, yeye hajafika popote. Nikienda kijijini namkuta sasa hivi. Nikishuka kwenye gari nasema, Mpeli, nisaidie wanao. Nisaidie hata nipe tu hata buku mbili. Nipe hata buku mbili, nisaidie. Shetani ameharibu plani zake. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuharibu plani, kuharibu malengo. Usifike pale Mungu anataka, usikipate kile Mungu anataka akupe. Hiyo ndio kazi ya shetani, anataka aharibu. Na atakuharibia kwako. Ndio maana kufundisha lazima uyashinde haya mambo manne. Haleluya. Mke wako niliyembatiza yuko wapi? Hebu mwambie asimame, yuko wapi? Ah, kumbe ni wewe. Kwa sijakuona. Ay, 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 ay. Hongera sana. Hongera sana. Ubarikiwe sana. Uendelee mbele, usonge mbele. Pate mafuta na baraka ziwe juu yako. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuharibu plani ambayo Mungu amepanga akuwekee, akufanyie, maana yeye anakuwazia mema, lakini shetani anapita mbele ili aweze kuharibu, anapita kushoto ili aweze kuharibu.